Alright. Asante sana. Ikiwa hapa basi, ndugu dada brother, tena wapenzi watazamaji, na tubu tukiweze tukaandamana na ma-introduction hapa basi kwa edition kama hii, na huku bishi ndugu brother wapenzi watazamaji, ikiwa na mwanabishi ni kadi la picha na ambalo ndugu brother wapenzi watazamaji nimeweza kukuandalia hapa basi kwa edition kama hii shasha ala picha letu likiwa ni wana LGBTQ bishi kwenye ruti za kima introduction sha sha barabara, ikiwa na mwanabishi ndugu brother wapenzi watazamaji, ikiwa na mwanabishi hakika ni kadi la picha moja tena didi zaidi, na huku bishi ndugu brother, na ambapo tunakuja kupata watu na ambao wanajiita ndio mageisha. Hawa ndio mageisha. Ai, sometimes mazea, ndugu brother wapenzi watazamaji, unaweza dhani ni manzi, lakini mazee si manzi bishi. Huyu mazea ai ni mwanaume. Ai, tazama ndugu brother wapenzi watazamaji, na hivi ndivyo namna na ambavyo wanapolea kwa edition kama hii shasha. Aish, tazama shasha. Ukumbuke ni kadhi za vitu na ambazo ndugu brother wapenzi watazamaji, hakika ziliweza kutabiriwa tangu enzi za kitambo, tangu zamani. Unakumbuka nyakati za Gomora bishi, ai Sodoma na Gomora. Hivi ndivyo namna na ambavyo mambo yalivyokuwa yanapolea. Wanaume walikuwa wanaoana na wanaume, na huku wanawake wakioana na wanawake shisha. Isha, bishi mazia ni kunoma tena kunoma zaidi, na ndiposa ni kuwa magezi mbishi wakaanza kufanya vitu kwa dishini kama hii shisha. Ala, tazama kama huyu shisha. Na hivi ndugu brother wapenzi watazamaji, ndivyo namna ambavyo kulivyo shisha. Aish, ai, wana Kenya kwa Kenya shisha. Aisha, just imagine, huyu ni mwanaume mazee, huyu mazee Aisha ni mwanaume. Hawa ni wale mageni ambao waaminika ni wa hali ya juu shesha, ikiwa na maana bishi hawa ni maselebu shesha. Aisha, tazama ndugu brother, wapenzi watazamaji shesha. Aish, mazee bishi, na ndiposa tukalionelea niweze kukuandalia LGBTQ part 2 bishi. Hapa basi ni mwisho bishi, ikiwa ni wako maselekta kuparete on top ranking DJ Afuraha, zidi kuandamana nami, nitaweza kusika pakubwa zaidi kukuandalia LGBTQ part 3 will gonna coming soon again. Just get tuned in hapa basi with DJ Afuraha Bishi Hapa basi ni mwisho, mwisho pesha.